Promover TV, a home of testimonies.
Kwa hivyo mtu huyo akamwambia mama yangu, mpeleke kanisani. Kwa hivyo akarudi nyumbani, akanipata nikiwa salama na kusema, kwa nini ulifanya hivyo? Kwa hivyo alinichukua na kunipeleka kwa yule askofu ambaye aliendesha harusi yangu na mchawi.
Lo,
Kwa sababu hilo ndilo lilikuwa kanisa pekee alilolijua.
hebu subiri. Ina maana huyu ndio yule askofu aliyeendesha harusi akakufungisha ndoa na mchawi wa miaka 60 na kisha sasa mama yako akakurudisha kwa askofu huyo huyo.
Ndiyo, unajua alimwambia askofu huyo kunihusu kile ambacho nimekuwa nikikifanya, na akasema ndiyo, nimekuwa nikisikia habari zake, lakini nadhani tunaweza kumsaidia.
Okay.
Sasa niligundua baadaye alinikubali kwa sababu ilikuwa kama kuniweka shuleni katika seminari, kama nijiunge na wanaseminari na kuwa padre.
Okay.
Lakini alichokitaka ni kunichunguza nguvu zangu. Kwa hiyo akaniweka katika shule hii, katika seminari, na alivutiwa nami. Nakumbuka angeweza kuwaita makasisi na maaskofu kuketi tu karibu nami na kupenda kuchunguza na kuniuliza maswali, kunihoji kuhusu uwezo wangu, kuhusu nguvu.
Subiri, subiri. Najaribu kuelewa unaposema kupelekwa shule. Kwa hiyo ulikuwa seminari katika umri wa miaka 12
Ndiyo, 12.
na ulikuwa unajifunza nini sasa? Biblia au ulikuwa yani ni vitu gani hasa?
Nilitakiwa kuwa katika shule ya kawaida kwa sababu awali katika seminari unakuwa kama uko shule ya kawaida ya sekondari.
Oh, sawa, shule ya sekondari ya kawaida, lakini inaitwa seminari, lakini inakuwa inaendeshwa na kanisa.
Ndiyo, ndo hivyo. Mimi niko huko na nilifikiri sasa nitakuwa kama wanafunzi, naenda kujifunza Biblia juu ya Mungu na kuwa kuhani, lakini nagundua sasa
Ukagundua kwamba walikuwa wanavutiwa tu na nguvu zako.
ndiyo nguvu zangu tu na sio kunipa elimu kama hivyo. Wakati mwingine niko huko, nina umri wa miaka 12 na ninaishi nyumba moja na makuhani, na kila usiku wanakuja na vitabu kuniuliza kuhusu ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wananiuliza hivi na vile na vile, na nilifurahia kuwaongoza maisha yangu yote. Nilifurahia kuwaongoza watu, kuwaendesha wengine, kana kwamba kulikuwa na upungufu ndani yangu. Kwa hivyo ningewaelezea nguvu zote. Wanaandika haya, wanaandika yale, kama watafiti wameketi karibu nami.
Na hii iliendelea kwa miaka mingapi?
Kwa miaka kadhaa
Kwa hiyo katika muda wote huu hukujifunza lolote kuhusu Yesu, kuhusu maandiko, japokuwa ulikuwa katika mazingira ya Kikristo?
sijifunzi kuhusu Mungu. Kiuhalisia sikuwa najifunza,
Ni kama ulikuwa unaofundisha.
nawafundisha. Kwa hivyo mwisho wa mwaka yule askofu na kasisi wengine waliniambia, tuna ufadhili wa masomo kwa ajili yako, tutakutuma Ulaya kwa ajili ya mafunzo. Na hivyo kwangu mimi niliona ni sawa, nahitaji, lakini waliniambia wanahitaji ridhaa ya baba yangu. Hivyo baba ndio kwanza namuona. Baba alikuja shuleni kusaini zile karatasi, apitishe nyaraka zangu, kwa sababu nilikuwa naenda kuhamishwa kutoka Uganda kwenda Ulaya.
Hapa una umri wa miaka 16 sasa.
Hapana, nina miaka 13.
Ulikuwa bado na miaka 13.
Na hiyo nina umri wa miaka 13. Na sasa wananiambia una ufadhili wa kwenda kusoma Ulaya. Sasa kwa ajili ya unyeti wa hili siwezi kutaja ilikuwa wapi.
Pengine unaweza kutuambia nchi?
Nilikuwa Italia.
Oh, Italia. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo ninatumwa Italia, ninaenda bila mama yangu, ninaenda peke yangu na kundi la makuhani. Na kumbuka wale mapadre wawili walikuwa wametoka Italia, walitumwa kutoka Italia kuja kunichunguza, kunihoji na kutoa mapendekezo. Kwa hiyo waliniuliza kuhusu ulimwengu wa roho, kuhusu haya, kuhusu nguvu, kuhusu mifumo, Na walikuwa wakishangaa kivipi ulijuaje haya yote? Hujawahi kwenda shuleni, hujasoma theolojia au chuo chochote, lakini unajua mambo kuhusu ulimwengu wa roho, kuhusu historia, kuhusu nini, kivipi yani? Kwa hiyo wanasema, oh, unatakiwa kwenda nasi. Basi wakanichukua sasa, naondoka. Nikaenda pamoja nao, ndio.
Okay.
Walinichukua, tukapita Rwanda, wakachukua msichana mwingine huko, sijui kwa nini, ni ambaye pia alikuwa na nguvu za ajabu. Kwa hiyo tukaruka kutoka Rwanda hadi sasa tukapitia Ufaransa, tukakaa huko kwa muda, na hapo ndipo nilipogundua kuwa sasa nimekuwa nikihamishwa kutoka uchawi wa Kiafrika, uchawi mbaya, sasa naingizwa kwenye uwakala wa shetani.
Oh, kwa sababu ulisema hapo mwanzo kwamba kuna tofauti kati ya uchawi na uwakala wa shetani. Hebu unaweza tu kutupa ufafanuzi kimsingi ni nini tofauti yake hasa?
Oh, uwakala wa shetani ni mfumo. Kwa hakika ni ushetani, muungano wa wale wanaojiunga na shetani. Lakini uchawi mwingi unahusu mila na tamaduni za watu, mambo wanayoyafanya na wanayojifunza. Lakini uwakala, hii ni ibada halisi ya shetani kama kiumbe. Unajua, huko katika uchawi ni kuhusu roho na nguvu, lakini huku ni kama mfumo kamili, kama dini. Kwa hivyo nilipoenda huko niliwekwa kwenye nyumba ya kidini ambapo kilichotokea huko ni uzoefu mbaya zaidi niliowahi pitia, kwa sababu sasa ni kuvunja matakwa yangu. Kuvunja matakwa yangu kwa mara ya pili, lazima nipitishwe kwenye kifo na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo nikafundishwa ushetani, lakini kwa miaka 5, kuanzia miaka 13 mpaka miaka 18, karibu kila siku ninadhulumiwa na kunyanyaswa kingono.
Ati nini? Kipande hiki, sehemu hii hukusema katika ule ushuhuda wako wa mwaka 2017 niliousikia.
Ndiyo, na wanaume na makuhani. Kwa hiyo ni kama walipaswa kufanya hivyo juu yangu, na nimeandika haya katika kitabu changu. Yaani hiyo ilikuwa ni kwa sababu wanataka kung'oa kila kitu nilichonacho na kisha kunitumia.
Unasema kila siku,
Karibu kila siku,
karibu kila siku kwa miaka 5.
miaka 5. Kwa hivyo wakati wa mchana unafanana na wale wanaitwa watumikiaji wavulana wa madhabahuni. Unajua,
Na hii ni katika masuala ya kidini, Kikristo.
ni katika mazingira ya kidini. Hiyo ni wakati wa mchana, unakuwa kama mwanafunzi aliyefunzwa kuwa kuhani. Kwa hiyo unavaa kanzu, unahudhuria misa, unafanya haya yote. Sasa ukirudi nyumbani panapoitwa nyumba ya udugu, unanyanyaswa kama kijana na wanaume hawa. Wanakunyanyasa, wanafanya kila aina ya mambo ili kuvunja imani yako.
Kwa hiyo swali langu ni je, kwa nguvu zote ulizokuwa nazo hukuweza kuzitumia dhidi yao?
Sikuweza,
Hukuweza kivipi?
kwa sababu shetani hawezi kumwangamiza shetani
Lakini sasa uliweza kutumia nguvu kuangamiza wachawi wengine.
ambao wako chini kuliko hawa.
Oh, kwa hiyo hawa walikuwa katika cheo cha juu.
Ndiyo, hawa wako katika nafasi ya juu, kwa sababu yote hii sasa ni katika nafasi ya uabudu shetani, mtawala wa dunia, tofauti na ule uchawi wangu wa mfumo wa jamii. Na wanasema huu sasa ni ule ambao unadhibiti nguvu zote za ulimwengu, sio tu mchawi wa ndani mahali fulani. Sasa ni mfumo wa kishetani unaotawala ulimwengu.
Lo. Sawa. Hivyo uliendelea kwa miaka yote hii na wakati ulikuwa na miaka 17.
17 kuelekea 18.
Oh, 18 hadi 19. Nini kilifanyika wakati huo ulipomaliza?
Kwa kweli umaliziaji wangu ni wakati wa dhuluma hizo na miaka mingi. Pia nilipata msongo wa mawazo. Nilipata wamenipeleka hospitali ya magonjwa ya akili kwa miezi 6 na kisha kudungwa dawa.
Hii ilikuwa nchini Italia.
Ndiyo, na dawa za kisaikolojia kila siku ili niweze kuwa mwenda wazimu kabisa kwamba sitopona. Ni kana kwamba sasa watatumia mwili wako lakini hauko katika akili zako. Kwa hiyo miezi 6 niko katika hospitali hii, kama nilivyosema, hospitali ya magonjwa ya akili. Wanajaribu kupata taarifa bila hiari yangu. Ni kama vile wanakutuliza na kuanza kuuliza maswali. Ndivyo ilivyo, wanakutumia kupata taarifa lakini hauko ndani yako. Lakini kuna maumivu unayoyapitia. Kwa sababu wanapokuwekea dawa hizi kama vile dawa za kuzuia wasiwasi zinakutuliza, halafu pia wanakunyanyasa katika hali hiyo, wanakunyanyasa kingono na ni hospitalini. Kwa hiyo ni kama wanaiponda nafsi yako ili kutumia roho yako kupata taarifa ambazo hawawezi kuzifikia. Kwa hivyo ndivyo ilivyotokea kwangu miaka hiyo yote kuvurugwa kiakili. Kwa hivyo baada ya miezi 6 katika hospitali hiyo, katika hospitali ya magonjwa ya akili, waligundua kuwa hawakuwa wamevunja uwezo wa hiari yangu kabisa.
Kwa nini sasa walijaribu kufanya hivyo? Kwa sababu tayari umewapa taarifa. Kwa nini hasa? Au walikuwa wana mawazo kwamba ulikuwa unazuia baadhi ya vitu walivyovitaka, au ni nini hasa?
Ninachojaribu kusema ni kwamba wakati fulani, nimeandika haya katika kitabu changu, wakati fulani waligundua kwamba kuna sehemu yangu hawakuweza kuipata. Ni kana kwamba Mungu alihusika kuitia muhuri sehemu ya maisha yangu, kwamba walijua kuna kitu ninachojua lakini hawakuweza kukifikia. Kwa hiyo ili kufanya hivyo iliwabidi kuninyanyasa, kunidhulumu, kunilawiti, kunipa dawa za kulevya na mambo mbalimbali ili kunivunja, kwa sababu kuna sehemu hawakuweza. Waliweza kusema kwamba tumekuwa na watu tofauti tofauti ambao tumewatumia, lakini huyu amezuiwa mahali fulani. Ninachojaribu kusema ni kwamba Mungu kwa nguvu zake na kwa uwezo wake alinihifadhi, japokuwa nilikuwa simjui. Kuna sehemu yangu ambayo aliweka muhuri, kwa sababu kama wangeifikia labda ingekuwa ngumu kwangu kutoka. Kwa hiyo tuliishia wapi?
Oh, tulipoishia ni pale sasa una miaka 17 kuelekea 18. Ndio huko hospitalini wanajaribu kukuvunja tena na dawa hizi zote na mambo haya ya kutisha yanayoendelea.
Oh, ndio. Kwa hivyo nikiwa pale walijaribu kunivunja na hawakuweza. Kwa hiyo waliamua kunirudisha nyumbani.
Nyumbani Uganda.
Uganda sasa. Katika hali hiyo hiyo. Kwa hiyo nilirudi nyumbani na nikaishi kama mtoto wa kawaida, kijana wa kawaida takriban miezi 6 huko. Na kisha makuhani wawili wakarudi Uganda hadi kwangu kutoka Italia.
Kutoka Italia.
Tena hadi walipokuja kwangu sasa walikuja kwa upendo. Nakumbuka mara ya kwanza mtu huyu alisema nataka kuwa baba yako, na ndicho kilichonifungua. Sasa aliposema nataka kuwa baba yako na kupenda kama baba, mimi ni baba yako. Kipindi kile aliposema nataka kuwa baba yako, sasa ilinibidi nifunguke kana kwamba nilifungua akili zangu zote, halafu kwa sababu nilishafunguka.
Oh, kwa hiyo wakakurudisha Italia.
Ndio, kwa sababu nimekubali kwa hiari, ndipo waliponisimika kama mwalimu mlezi sasa, wakati huu kwa hiari yangu, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni kunidanganya. Nilipelekwa na mama yangu, nilipelekwa Italia bila hata kujua. Kwa hiyo hawakuweza kuvunja nguvu ya hiari yangu. Kwa hivyo walinirudisha sasa, wanakuja kwangu wakati huu, alafu wanasema nataka kuwa kama baba. Nakumbuka nilimkumbuka sana baba, nilihitaji upendo. Kwa hiyo alikuja kwa upendo, na kwa mara ya kwanza nilihisi kukubalika, kupendwa, kibali. Sasa kwa sababu hiyo alisema nataka kukupenda, nataka kuwa hivi kwako, nataka kufanya hivi, unajua wewe ni mtu mwema.
Kwa hiyo nilimfungukia. Sasa ananikumbatia kama baba, na mtoto ndani yangu anatamani baba. Kwa hiyo aliponichukua, kisha anasema, unajua nini? Sawa, sasa hatukulazimishi, utakuwa bwana mlezi.
Hiyo inamaanisha nini ukilinganisha na ulivyokuwa hapo awali? Hii ni wazi inaonekana kama ilikuwa ni nafasi ya juu.
Hiki ni kiwango cha juu, lakini pia sasa wewe ni kama wewe si mtumishi. Sasa wewe ni rika nao, kama vile sasa umeingia kwenye mzunguko wa maamuzi. Hivyo ni wakati wewe unakwenda kuwa bwana mlezi. Wewe utarudi Afrika kwa sababu ya cheo kama hicho, wako kama watano katika bara zima. Utakuwa sehemu ya baraza hili la mabwana walezi na utafanya kazi yetu. Mfumo wetu hautakwenda kuwa katika uchawi, utakuwa wa kawaida. Utaenda chuo kikuu, utakuwa na pesa, utakuwa na shirika, utafanya kazi na viongozi katika taifa, utashirikiana nao. Kwa hiyo utakuwa kama mwakilishi wa mfumo huu katika nchi yako, lakini
Katika kanda. Okay.
katika kanda.
Kwa sababu wapo watano tu katika Afrika nzima umesema.
Kwa hivyo ninasimamia eneo la maziwa makuu, nasimamia kusini mwa Afrika na nchi nyingine za magharibi na kaskazini na kusini mwa jangwa la Sahara.
Okay.
Maeneo haya yote. Kwa hivyo waliniambia sasa hautakuwa mtumwa au mtumishi. Sasa wewe ni mmoja wetu, wewe ni kiongozi, wewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo wakanitawaza kuwa bwana mlezi mkuu wa mfumo huo, na wakanirudisha Uganda niende nikachambue vijana 5,000 na kuwaajiri. Sasa vijana nilikuwa nawapataje? Ni vijana wa vyuo vikuu. Kwa sababu hiyo nilipaswa kwenda kuwa mwanafunzi katika chuo kikuu na kuchagua wanafunzi wenye akili na mahiri katika utabibu, sheria, elimu na kuwaajiri katika ushetani kutoka chuo kikuu. Hivyo hadi wanamaliza chuo kikuu tayari wanakuwa wameajiriwa. Kwa hiyo wanaenda sokoni tayari wako kwenye mfumo. Kwa mfano, huyu ni daktari, daktari wa upasuaji, mwanasheria, mwalimu,
Anakuwa tayari ni wakala kwa sababu tayari wameajiriwa na kusimikwa kwenye uchawi.
lakini walioelimika sana. Hivyo huwezi kujua huyu daktari ni mchawi au wakili huyu ni wakala wa uchawi na nini. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kurudi Uganda, niende chuo kikuu, niwe mwanafunzi huko, nitambue wanafunzi wa aina hiyo, niwafadhili, niwape kila wanachokihitaji, niwape elimu bora zaidi, niwapeleke vyuo vikuu mbalimbali duniani na kumiliki soko lote la ajira. Kwa hivyo hiyo ndiyo ilikuwa kazi yangu. Kisha kazi nyingine ilikuwa ni kutambua makanisa, watumishi wa Mungu ambao bado hawajapata maelewano, kuvunja nguvu zao, kuvunja ndoa zao, kuwaharibu kwa sababu walikuwa tishio.
Lengo hapa mahususi ilikuwa ni kwa watumishi wa Mungu.
Ndiyo, watumishi wa Mungu washambulie, uvunje ndoa zao, uvunje biashara zao, wasambaratishe. Kuna watumishi mahususi kama hawa haswa ambao hawana maelewano, lakini pia ni watumishi wa Mungu ambao walijitolea kwa maombi, sio kuhubiri, maombi. Naam, mashambulizi yangu mengi yalikuwa kwenye huduma za maombi. Makanisa yaliyokuwa yanaomba, yaliokuwa yakiwaita watu kufunga, kutubu, kuishi kwenye utakatifu. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa kuwalea vijana hawa, wasichana wadogo na wavulana. Wakati mnawalea, mnawafundisha pia kuvunja makanisa, kuwatia unajisi watu wa Mungu, kuingia makanisani, uasherati, uzinzi. Kwa hiyo ni kuua moto. Ikiwa tu umezima moto, umeua moto wa maombi, basi tunaweza kudhibiti eneo. Kwa hivyo nilikuwa chuo kikuu ninafanya hivyo kupata vijana. Ninawezaje kuwapata? Kupitia karamu, tafrija, matamasha yaliyoandaliwa, Sherehe za matamasha yaliyopangwa nini na nini, wanunulie wanachohitaji, wape burudani za aina zote, wanywe, wape dawa za kulevya, kwa sababu wengi katika nchi yangu wengi ni maskini. Kwa hiyo mtoto akitoka katika familia ya kimaskini, ukimletea kitu kama gari na kumnunulia nyumba ya kuishi, hapo unaweza kuwatumia vyovyote unavyotaka.
Kwa hiyo ulikuwa ukifanya haya yote kwa sababu ulikuwa unapata pesa zote hizi kutokana na nadhani nafasi yako kubwa uliyokuwa nayo.
Ndiyo, kwa sababu nakumbuka wakati huo bajeti yangu, bajeti ya kila muhula ilikuwa kati ya dola 500,000 na 600,000.
Kwa mwaka.
Ndiyo, kwa mwaka.
Unazungumzia hapo ni kwenye miaka ya 90.
Ndiyo, miaka ya 90 na kidogo. Hiyo ni 96, 97, 98. Kwa hiyo hizo ndizo pesa nilizokuwa nikipata, kwa sababu ningeweza kupata pesa hizo zote, lakini pia ambazo zingeletwa na watu wa serikalini, wabadhilifu wa pesa, wote wangeweza kuniletea pesa hizo, kwa sababu hiyo ndio njia pekee wanayoweza kupona, kufanya biashara zao kama wakininyenyekea, wauzaji wa madawa ya kulevya, na wasingeweza kuacha, kwa sababu kama wangeweza kukamatwa na polisi, lakini polisi sasa wako sehemu ya mfumo wangu, sehemu ya watu wangu. Kwa hiyo ili wafanye yote hayo, ilibidi walete pesa. Kwa hivyo nilipata pesa, mamlaka, watu na nguvu. Kwa hivyo ningeweza kuwa na mbinu zote za kuwachafua, kuwaadaa, kuwalenga vijana, hasa wale wenye akili sana, wazuri na tofauti. Kwa hiyo kuna mtoto huyu ambaye ni mzuri, ni ana akili, ni kinara, lakini hana pesa, ametoka katika familia maskini. Kwa hiyo unasema nitakulipia karo, nitakulipia pesa ya tuition, nitakupatia hiki, na kisha wanafurahi sana. Kisha baada ya hapo wanakuwa wamenasa tayari ndani ya mtego wa fedha na magari, na sasa unawaambia mnapata haya yote kwa njia hii, kwa sababu vyote mnavyovipata vinatoka huku, na sasa mnatakiwa kujiunga. Na baadhi yao hawakuweza kusema hapana. Unaona,
Na kama wakisema hapana?
baadhi yao hufa au kupata kichaa, kwa sababu tayari wameunganishwa bila wao hata kujua, kwa kupokea pesa, kwa kukubali mali na kukubali dhambi zao na kila aina ya uasherati. Lakini pia baadhi yao wanaweza kutengenezewa kashfa. Kama wewe ni mhadhiri, unaundiwa skendo kwamba unatoka na binti fulani, wanakuchezea zengwe la mtego, wanakupiga picha, kisha wanasambaza kwenye magazeti, na kisha sasa unakuwa kwenye hatihati ya kupoteza kazi yako. Kwa hivyo sisi tunakuja na suluhisho kwamba tunaweza kumaliza hili, tunaweza kukusaidia kurudisha kazi yako, kuzuia vyombo vya habari kuchapisha taarifa zako, na hivyo ikiwa unaweza kufanya kile tunachokitaka.
Uko nadhani katika umri wa miaka 20 sasa unafanya haya.
Ndio.
Na sasa ni kama kwenye chuo kila mtu anajua jina lako, unaogopeka na kila mtu, unafanya ushetani waziwazi, watu wanakuogopa.
Sasa sifichi. Nafanya ushetani na uchawi hadharani kwenye
Chuo gani?
chuo kikuu cha Makerere. Kwa hivyo ninaifanya kwenye vyuo tofauti. Naandaa sherehe, naandaa mitoko ya usiku, ninafanya hadharani. Kwa sababu nilikuwa na pesa, nilikuwa na uwezo wa kumleta mwanamuziki mashuhuri wa kimataifa aje kufanya tamasha, kisha nimlipie kila kitu. Kwa hiyo ni kama nilikuwa nikifanya hadharani kidogo.
Okay. Kwa hivyo hii iliendelea kwa muda fulani, na kisha hebu sasa tugeukie hadi wakati ule ambapo mambo sasa yalianza kubadilika. Kwa hiyo hebu tueleze hapo.
Ndiko ninakokuja. Wakati nikifanya hayo nilifanikisha vizuri tu na yaliniburudisha. Ilipofika mwaka 1999 mapema tu, ilikuwa kwenye mwezi wa 4 nadhani, mambo hayakuwa yakienda vizuri. Nilihisi kama Tunapoteza nafasi.
Unaposema sisi unakuwa unamaanisha mababu, wachawi na ulimwengu wako wa kishetani.
Ndiyo, yani kulikuwa na mkanganyiko. Sasa katika mwaka 1996 niliambiwa na watu wangu nihame Uganda, nikae mbali kwa muda.
Je, hiyo ndio ile ambayo ulituambia mwanzoni kuhusu siku 70?
Hii ni tofauti.
Oh, sawa sawa.
Kundi la watu wa Mungu, Mtume John Mulindi na timu yake walikuwa wameingia kwenye muda wa maombi kwa muda mrefu zaidi, labda zaidi ya mwaka mmoja wa maombi na kufunga, na walikuwa wameteka nchi nzima na hatukuweza kufanya kazi huko. Basi nikaambiwa, naomba utoke mpaka tupate mkakati wa kumnyang'anya silaha na kuweka nguvu zake chini ili wewe ufanye kazi. Kwa hiyo alikuwa ameinua maombi katika taifa, na maombi hayo yalikuwa yametupilia mbali kabisa madhabahu zote za ufalme wa giza.
Okay, hii ilikuwa 96. Namna hiyo. Ikiwa hukusikia vizuri, jina lake ni John Mulindi na tunamfahamu pia hapa.
Unakumbuka niliambiwa, tafadhali usifanye operation yoyote, sitisha kila kitu na ukae mbali. Kwa hivyo tulirudi nyuma. Baadaye mwaka 1997 na 98 mambo hayakuwa rahisi, lakini sisi sasa tulijaribu huduma yao. Tulikuwa tunajipenyeza kwenye huduma yao na kujaribu kuvunja ukuta unaomzunguka kwa sababu nguvu zake zilikuwa juu ya ulinzi wa wanaomzunguka. Wanaomzunguka si yeye kama mwanadamu, kwa sababu ya watu waliokuwa wakiomba karibu naye,
Oh, waliokuwa wakimuombea.
wakimuombea. Aliweza kupenya katika roho na kuwa na mamlaka kubwa.
La, nimefurahia hiyo, nimeipenda.
Angeweza kusema neno moja na wewe ungesikia kama mwangwi kwa siku kadhaa. Kwa hivyo kufikia wakati huo ilitubidi kufuatilia kanda zake,
Oh, ilibidi msikilize kanda zake.
kanda zake zote, kusikiliza na kutambua kwa nini mtu huyu ana nguvu sana na mamlaka. Kila neno analolisema unajisikia ni kama kusababisha mtikisiko wa roho. Kwa hivyo kama vile unaweza kuwa unasikiliza kanda yake, lakini unasema sijui kama tutaimaliza. Sasa tuko kwenye uchawi, tunasikiliza, tunajaribu kuchora maisha yake, halafu tunachora familia yake, historia yake, kisha tunatambua watu wanaomzunguka kwamba kila anapoanza kuhubiri, yeye si yeye anayehubiri, wao ndio wanaohubiri kupitia yeye, kwa sababu wameunganishwa ndani yao. Walimuombea sana kiasi kwamba anachagua chochote kilicho ndani yao na anapokiachia
Au anakilipua.
inakuwa bonge la kitu. Ndio hiyo ni kama nguvu ya makubaliano. Kwa hiyo kama timu nzima inamzunguka, kunakuwa na nguvu ya ushirikiano ambayo wakati anasimama kuzungumza inakuwa kama wote wanazungumza kwa sauti moja. Kwa hivyo kwa sababu hiyo, hata kama ni kwenye kusifu, ni kusema neno moja tu, inaweza kuwa kama msukumo mkubwa wa nishati inayopitia ulimwengu wote wa roho. Kwa hiyo alikuwa akiongoza ulimwengu wa roho bila hata kusema navunja na haribu.
Hakufanya hivyo.
Hapana, hakufanya hivyo. Yote yalikuwa tu, wakati mwingine inaweza kuwa tu anafundisha Biblia.
Unachosema ni kwamba sio kwamba alikuwa akifundisha kwa kupiga kelele wala nini, kwa maana John Mulindi ni mwalimu mtulivu, lakini maneno yake yana uzito mkubwa rohoni.
Angeweza kufundisha Biblia kwa kweli, halafu watu wakauelewa, halafu ukaona kama hali nzima ya uwepo imebadilishwa kwa sababu ya kile anachozungumza tu na watu, kama vile ninazungumza na wewe hapa. Eneo lote linashikiliwa na sasa yeye anakuwa kiongozi wa ulimwengu wa roho, yeye kama mwanadamu, kwa sababu ya mtandao huo na sababu ya ukuta uliomzunguka.
Kwa hiyo walikuwa wamejenga hiyo kwa muda mrefu kabla ya kufika mahali hapo.
Ndiyo. Kwa hiyo kuna watu waliopangiwa kazi hiyo. Mimi sikuwa mmoja wao. Watu walipewa kazi ya kwenda si kumshambulia, bali kuvunja ule ukuta, kuchunguza jambo ambalo linaweza kusababisha kuudhika
Yaani kuchunguza mambo ambayo yanaweza kusababisha watu kuudhika.
karibu naye, na kisha kuondoa ulinzi wao na maombi yao yanayomzunguka.
Okay. Ngoja. Kufanya watu waudhike au kuchochea hali zinazosababisha watu kuudhika, wachukie na kuondoka, na sasa kunakuwa na mapumziko au daraja, na kisha unaweza kuingilia.
Ndiyo. Kwa hivyo watu hawa ambao ndio wako katikati na hasa ukuta unavunjika, watu wanaondoka, watu wanafarakana, wanaenda zao. Na mi nataka niseme kitu kwa watazamaji wa Promover wanaonifuatilia kwamba wakati mwingine mtu wa Mungu anakuwa na mamlaka, lakini mamlaka yake inategemeana na wewe uliye karibu naye, ambao ni kama nguzo ya ukuta unaomzunguka. Na ikiwa ukuta huo utavunjwa, na kabla ya hata amjamfikia, anakuwa amepoteza nafasi yake, kwa sababu katika ulimwengu wa roho inahusu vyeo. Hata sisi tunazo nafasi za maombezi kama wana maombi. Unapata nafasi katika roho ya kuwa mwombezi wa eneo, lakini nafasi hiyo ili kubaki pale pale, ili kuidumisha nafasi hiyo, ni lazima kuwe na watu wanaokuzunguka ambao Mungu amewaita na kuwaweka kuwa walinzi na waangalizi wa kulinda maisha yako ili kuhakikisha adui hawezi kukufikia. Kwa sababu kwa mfano unaongoza, Mungu amekupa wito wa maono, lakini kuna wale ambao wanapaswa kujenga kuta karibu nawe, lazima wakuzunguke, na adui akija lazima azivunje kuta hizi. Ndivyo ilivyotokea kwa mtu huyo wa Mungu, kwamba kuta zilibomolewa, na wakati kuta zilivunjika, nini kilifanyika? Hajatenda dhambi, yeye hajaanguka katika dhambi, adui hata hajamshambulia yeye binafsi, lakini ushawishi wake umeshuka.
Hivyo ilikuwa ni matokeo ya hayo kwamba maneno aliyokuwa akifundisha kutokuwa na uzito wa kiwango sawa, na haikuwa kwamba maisha yake ya maombi ya kibinafsi yalikuwa yamepungua, bali ukuta tu uliomzunguka ulikuwa umevunjwa. Mungu wangu, Bwana aturehemu kwa kweli.
Ndiyo, kwa sababu unajua Yesu aliposema ikiwa 12 kati yenu mwapatana, ndivyo nguvu ilivyo. Mnasema maneno yale yale, lakini sasa hawabebi nguvu sawa. Kama unavyoweza kusema Yesu na jambo hutokea, mwingine anasema Yesu na muujiza hautokei. Neno hilo linafanana, lakini kutoka mahali tofauti. Kwa hivyo hii ilimaanisha watu walio karibu naye watakuwa ukuta karibu nawe na wakfu wako. Unaona? Na wanajua kazi yetu si kushindana na mtumishi, kazi yetu ni kumlinda, na Mungu ametupa jukumu hili. Ninataka kusema jambo hili James, kwamba wengi wetu, watu wengi leo, watu wa Mungu hawajatimiza hatima yao, si kwa sababu walitenda dhambi, bali kwa sababu wanaume na wanawake ambao Mungu aliwaweka karibu nao waliacha nafasi zao.
Hii ni kali sana.
Ndiyo, na idadi kubwa ya wengi wanaweza kumhukumu mtu huyo hafanyi hivi, lakini alipokuwa akifanya kazi hiyo ilimbidi awe na ukuta kumzunguka, na wanaume na wanawake ambao Mungu aliwaweka amewaleta karibu naye. Badala yake walianza kushindana kupata jukwaa lile lile, au sasa wanajaribu kuunda majukwaa yao wenyewe.
Nataka turudi kwenye ushuhuda sasa.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni 97 sasa.
96, 95.
Oh, kwa hiyo ushawishi wa sauti yake kwa taifa unashuka na sasa unaweza kufanya kazi nchini Uganda. Na kisha nini kilitokea baada ya hapo?
Kwa hivyo niliporudi Uganda baada ya ile kazi nimekuwa nikifanya mwaka 1999, nilipigiwa simu. Nimeitwa kwenda kwenye kisiwa cha Shelisheli. Kisiwa cha Shelisheli kiko katika bahari ya Hindi huko. Mji unaitwa Victoria. Nimeitwa. Kuna mkutano. Kwa hiyo ninaingia katika mkutano huu. Kuna kila aina ya watu wenye mamlaka haya, matajiri, viongozi waabudu shetani na viongozi kibao.
Kutoka duniani kote.
Ndio,
Kama watu wangapi kwa idadi?
kama 1,000, 1,000 na zaidi. Kwa hiyo wako katika hoteli hii kubwa sana katika jiji la Victoria, hoteli ya gharama sana. Wapo kwa ajili ya mkutano. Halafu wananiambia sababu ya mkutano huu mahususi ni kuhusu nchi yako. Nikasema kwa nini? Na wanasema unajua ni mwaka wa 1999 na inabidi tuwe msimamizi wa barabara kuu zote. Lakini kuna barabara kuu ya Nile kutokea Uganda hadi Misri kupitia Syria hadi Israel. Hiyo ndio njia kuu katika kitabu cha Isaya. Na hiyo barabara kuu ya Isaya 19, sisi sio wamiliki wake, tumeshindwa kuichukua. Na sababu iliyotufanya tushindwe kuichukua ni kwamba kuna watu wamefunga hiyo barabara kuu na wanachukua nchi nzima, sio Uganda tu, bali kuchukua mataifa, dunia. Nikasema watu? Wakasema ndio. Watu gani? Wakasema watu katika nchi yako. Nikasema haiwezekani. Kila mtu wa Mungu nchini ninamjua, makanisa ninayajua, kila kitu ninakijua, haiwezekani. Wakasema ndio, hawa ni watu ambao huwezi kuwaona kwa sababu wamefichwa kwenye eneo la mwanga.
Oh. Kwa hiyo ndio sababu hata wewe katika eneo hukuweza kuona.
Ndiyo, sikuweza kuona, kutambua shughuli zao, lakini sasa walio juu katika mamlaka wanaweza kuona athari ya kundi hili. Kwa hiyo waliniambia kuna kundi la wanawake 20 na mchungaji mmoja,
Wanawake 20 na mchungaji mmoja.
kijana mmoja mchungaji na wanawake 20 wasiojua kusoma na kuandika ambao wamechukua eneo hilo.
Oh, sawa, hebu tulia kidogo. Kwa wale mnaosikiliza, mimi niliposikiliza ushuhuda wa huyu ndugu, hii ni sehemu ambayo ilinikamata pamoja na ile sehemu inayomhusu John Mulindi. Kwa hiyo mnatakiwa kusikiliza kwa makini, hasa ninyi ambao ni Wakristo mnaotaka kukua kiroho, mnataka kukua katika maombi, msikilize kwa makini kile anachotaka kutushirikisha hapa. Kwa hiyo kulikuwa na wanawake 20 na mchungaji mmoja.
Kwa hivyo niko katika mkutano huo huko Shelisheli. Na huko ambaye ni nani na nani kwenye ulimwengu yuko hapo. Watu muhimu, matajiri, na wananiambia kuhusu kundi katika nchi yangu ambalo silijui, na ningeweza kutazama. Niliweza kuona katika mkutano huu, katika hili kulikuwa na vikundi vidogo humo, walikuwa na mikanganyiko, woga, hofu. Sijawahi kuona hii. Unajua, tukiwa katika ushirikina, nguvu za giza, unaonyesha ujasiri, umwamba, si unajua wewe ndiye kiongozi. Lakini katika mkutano huu kulikuwa na wanaume na wanawake hawakujua la kufanya. Kwa hiyo waliniambia kuna kundi wanawake 20 na mwanamume. Waliposema hivyo, nini kilitokea? Labda kuna watu hawataelewa hii. Kisha nikateuliwa bila hiari yangu. Nimefanywa sasa kuanza kuripoti kinachoendelea Uganda ambacho sikijui. Kwa hivyo nikaanza kuongea kana kwamba mazungumzo ya kawaida tu, nasema hii itafanyika, hii itafanyika vile, na ghafla nikataja jina la mchungaji huyo.
Hebu ngoja, umenipoteza hapo. Yaani ni kwamba kimsingi ni roho inayozungumza kupitia wewe,
Ndiyo inazungumza kupitia mimi,
ikikwambia kuwaambia watu shughuli ya kile kinachoendelea Uganda ambayo hata ulikuwa hujui. Kwa hivyo sasa umekuwa ni kinywa cha roho.
kinywa cha roho. Kisha Nikataja jina la yule mchungaji, jina lake, na umeme ukakatika ndani ya jengo lile. Yaani ilikuwa shwa, umeme ukazima. Nikaona sasa walinitazama kama msaliti. Sasa wanadhani labda nimekuja kuharibu, nami nilikuwa sifahamu kilichotokea. Kisha kuna kitu kilikuja akilini mwangu. Nazijua nguvu. Mbona nilipotaja hilo jina?
Yaani ukataja jina la mchungaji na umeme ukakatika.
Ndiyo, ndipo nikagundua mtu huyu kwa miaka mingi alikuwa amefunika jina lake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ukilitaja jina lake ni kana kwamba unalitaja jina la Yesu Kristo. Unajua, kuna vitu nilikuwa naviona nikawa najiuliza labda kunaweza kuwa na nguvu zaidi ya uwezo tulionao. Na nilianza kutilia shaka mkutano huo. Kwanza kabisa nilitilia shaka nilipotaja lile jina na kukawa na mkanganyiko. Niliweza kuona mapepo yote yakitoweka na nilikuwa kama najiuliza nini kinaendelea. Kwa hivyo akilini mwangu nikajiuliza, kwa hiyo bado naeleza juu ya wanawake 20 na mwanaume mmoja, na sitaji jina lake, nasema tu mwanaume mmoja, wanawake 20. Sasa kilichokuwa kikinisumbua wakati huo ni vipi wanawake mbumbumbu 20 wanawezaje kuwa tishio kwa mamlaka na mifumo hii yote ya ulimwengu? Ni kama nilikuwa ninashangaa. Kisha kuna kitu kinaniambia wanawake hawa 20 na mwanaume mmoja walianza aina ya maombi ambayo kanisa na Wakristo wote hawajapata kuyajua, yamefichwa kwa vizazi, lakini hawa wameyafichua na wanayafanyia kazi.
Kwa hivyo haya yote unaambiwa katika huo mkutano.
Ndiyo, kwenye kongamano hili. Ni nini hasa wanaomba? Wanafanya kile wanachokiita maombi ya agano. Kwa hiyo walikuwa wamekubaliana wanawake hawa na mchungaji wao kuanza maombi kwa siku 90, kila siku kwa saa 6,
Kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 3 usiku.
saa 9 alasiri saa 3 usiku, kila siku. Na hili lilikuwa agano lao kwamba ikiwa watafanya siku 90 na labda siku ya 80 au 85 au 89 mmoja wao akakosa hata dakika moja, lazima waanze upya tena.
Ha?
Kwa hiyo walikuwa wamekubaliana kwamba kama mmoja wao mgonjwa
Ni mgonjwa au hawezi kuja kwenye maombi,
au akija kwa kuchelewa
hata kama wako siku ya 80
hata 89.
wataanza upya kurudi siku ya kwanza
Kwa hivyo kila mmoja wao alijua kwamba ndivyo walivyojitolea kwa hili.
kwa siku 90. Basi hebu turudi nyuma na tuzungumze kuhusu mchungaji huyu. Kwa hiyo kwa namna fulani alipata ufunuo huu tu au ilikuwaje?
Siwezi kuelezea ni kwa jinsi gani alivyopata ufunuo huu, lakini aliwaita wanawake hawa na wakaanza kuomba
Na walikuwa wakiomba aina tatu za maombi kama nakumbuka vizuri, kutokana na nilichokisikia ukisema zamani kwenye ushuhuda kwamba maombi ya toba, maombi ya kuabudu na maombi ya vita.
maombi ya toba, maombi ya kuabudu, maombi ya vita.
Maombi ya vita kwa saa 6
Toba, kuabudu, vita. Toba, kuabudu, vita. Toba, kuabudu, vita. Masaa 6. Masaa 6 kila siku bila kukosa. Kwa hivyo walifanya hivyo. Na katika mkutano ule niliambiwa kwamba walipoanza kuomba sasa walikuwa kama siku ya 40 na zaidi. Walipoanza kuomba kufika wakati huu mpaka siku hiyo tunayoizungumzia, makanisa na wachungaji 7,000 walikuwa wamerudi nyuma. Sasa walikuwa wamepata uamsho duniani kote,
duniani kote.
huko Colombia, Ulaya, Japani, kote kule watumishi 7,000 na makanisa ambayo yalikuwa yameshushwa chini na sisi, uchawi na nguvu zetu. Sasa ghafla pote walipo wangeweza kupata uamsho. Ilikuwa ni kana kwamba kikundi hiki kidogo kilikuwa kama nyumba au kituo cha nguvu, kama vile cha kutuma nguvu za uamsho. Na sasa walikuwa wamesema kufikia wakati huo kulikuwa na 7,000 ambao sasa walikuwa wamerudi nyuma na sasa wanatubu. Kwa hivyo wakati wanapokuja kwenye maombi ya toba, kuabudu na vita, mtu mmoja kutoka sehemu tofauti ya ulimwengu huamka kutoka katika usingizi mzito.
Kanisa halikuwa na wazo lolote.
Hata wao hawakujua walichokuwa wakifanya. Sio hata jijini, ni kama maili 20 kutoka mjini. Kikanisa kidogo, unajua, hakana hata vigae, mahali padogo tu. Lakini wakiwa huko, watumishi wa Mungu, makanisa katika sehemu mbalimbali za ulimwengu yanauishwa kwa maombi yao. Na hili ni jambo tunalopaswa kujua, ambalo linanitia moyo kuomba. Huwezi jua, hujui kinachoendelea rohoni unapoanza kuomba na unapoomba mfululizo.
Hujui kama Mungu anatumia maombi yako kuleta mwamko mahali pengine. Hujui chochote, hasa unapoomba katika roho.
Labda mtakapokutana mbinguni na labda mtu atakuambia ulinikomboa, na utasema lini? Wakati ulikuwa na huduma ile, kwa sababu mchungaji huyu na wanawake hawa hawakujua walichokuwa wakifanya. Walikuwa wanafanya tu na kufanya. Lakini sasa katika ulimwengu wa giza tuliweza kutambua watu hawa wote walipokuwa wamerudi nyuma, ambao hawakuwa wanaomba, ghafla wangeweza kuamka na kuchunguza wanapata wapi uvuvio huu, uchunguzi unaangukia mahali hapo.
Kwa hiyo hadi upo kwenye mkutano huu, kanisa hilo limepitia siku 40, alafu sasa wamebakiwa na
Hadi niliporudi walikuwa wamebakiza siku 22 tu
siku 22
wawe wamehitimisha. Na nilichojifunza ni kwamba walisema ikiwa wataendelea na maombi yao hadi siku 90, wao ndio watakuwa wasimamizi wakuu. Hatutafanya kazi popote kwa miaka 70 ijayo. Kwa hivyo, kwa maneno mengine, walikuwa wakizalisha nguvu ambayo inaweza kuchukua miaka 70 ya uamsho.
Ikiwa wangefika siku ya 90
Siku 90
wakiendelea na agano lao, wangeweza kukamata ulimwengu wa roho na kusimamisha shughuli za kishetani kwa miaka 70.
Ndiyo, kwa mujibu wa viongozi wetu walisema ikiwa wanaweza kuendelea hivi na kumaliza agano lao, wataenda kulinda malango ya ulimwengu wa roho na kukomesha utendaji wa kishetani katika ulimwengu wa roho kwa miaka 70. Na kwa hivyo walikuwa wakiniambia lazima tufanye chochote ili kuhakikisha kwamba hawazuii hilo.
Sasa kwa hatua hii hawakuwa wametuma watu wenu kujaribu kulivunja kanisa hili?
Wamejaribu kutuma, na isitoshe walikuwa wananiambia wengi walitumwa, walioongoka wote, na wengi walikufa.
Wengi waliongoka.
Na wengi wao walikufa. Kwa hivyo baada ya kujaribu, wale wote wanaoaminika sasa wanakuja kwangu na kusema tunajua unaweza kufanya hivyo, kwa sababu kwako huna hisia za kibinadamu, hautakuwa wewe, unaweza kufanya hivi. Kwa hivyo ni nini unahitaji? Unataka pesa ngapi? Unahitaji nini? Lakini inabidi uwazuie kwa sababu zimebaki siku 22 tu. Lazima uvunje kabla hawajafika siku ya mwisho. Kwa hiyo wananiambia unarudi Uganda, sio kuwashambulia hawa watu, kwa sababu ukiwashambulia utakufa. Sio kupigana nao, ukipigana nao utakufa. Tafuta jinsi unayoweza kuingilia tu agano lao. Usishambulie, usipigane nao. Tafuta njia ambayo unaweza kusababisha angalau mmoja wao kuwa nje ya agano lao.
Unarudi na ulipewa pesa kufanya hivi, kufanya utafiti sasa.
Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba, na hii ni muhimu sana, kwamba kwa sababu wengi tumekosa kufahamu hii pointi muhimu, jinsi ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, hasa nguvu za agano. Waamini wengi Tunafanya kazi pamoja, tuko kanisani, lakini hatupo kwenye maagano. Haijalishi unaomba masaa mangapi au upo wapi, ili mradi haupo kwenye agano, haileti matokeo chanya yoyote. Ikiwa ni wawili tu wanakubaliana, inatosha. Mnaweza kuwa 1000 lakini hakuna agano. Na leo katika miaka yangu ya kuwa kanisani, nimegundua watu hawaelewi maisha ya agano. Wakristo wengi hawatembei maisha ya agano. Ni kama vile mimi ni Mkristo, ninaenda kanisani, ninaishi nipendavyo. Hakuna agano, hakuna agano halali hapo. Na katika ulimwengu wa roho ni kuhusu agano. Kwa hiyo kundi hili, wale wanawake 20, kuna wachungaji wengi mjini, wako wengi katika taifa, lakini hawa walikuwa na agano na walikuwa na nguvu katika agano hilo. Na adui shetani na mawakala wake wanashambulia agano. Ndio maana unapoinuka kuomba, kumtumikia Bwana, kutwaa eneo, shambulio la kwanza litakuwa kwenye ndoa yako. Vunja agano, kwa sababu adui anajua kitu pekee kinachokupa nguvu ni maisha yako ya agano. Kwa hivyo anavunja ndoa yako ambayo ni maisha yako ya agano. Kwa hiyo ndoa yako inavunjika, basi umepoteza nguvu
Oh, sawa. Kwa hivyo kwa wale ambao hawajaoa, ambao hawako katika uhusiano wa agano kama vile ndoa, agano linaweza kuwa katika muktadha wa uhusiano kama vile unavyohusiana na kaka zako na dada zako katika imani.
katika imani.
Oh, ndio.
Na unajua adui atakuja na kuvunja agano, kisha mtatawanyika, kisha unaenda na kuanzisha kanisa lingine au unaanzisha huduma yako.
Hii inarudi kwenye jambo zima la, nadhani ilikuwa katika miaka ya 95 au 96 na John Mulindi. Na kilichokuwa kikimzunguka kumbe kilikuwa ni agano hilo, na uhusiano huo wa agano ulikuwa unaiwezesha huduma yake. Kwa hivyo haijalishi kumbe una nguvu kubwa kiasi gani kama mwombaji mahiri, ikiwa hakuna uhusiano wa agano karibu nawe, huathiri ufanisi wako na hutaweza kutekelezwa.
Mwanadamu ni roho, na roho haifanyi kazi peke yake. Hiyo ni kanuni ya roho. Hakuna roho inayoweza hilo, hata Mungu. Kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kanuni. Kwa hivyo huwezi kuwa peke yako katika kazi hii, lazima uunganishwe na wengine. Hilo ni agano. Ndio maana hata Mungu anapofanya kazi nasi, mfano alimjia Ibrahim na kusema, hili ni agano langu na wewe. Baada ya miaka 20 ya kufanya kazi na Ibrahim, anastaafu na kusema, hata hivyo huwezi kuendelea na hili. Lakini Bwana anamwambia Ibrahim, tembea mbele yangu na uwe bila lawama, na hili ni agano langu na wewe, kwa sababu ya agano. Kwa hivyo nitazungumza kuhusu mchungaji na wanawake hawa. Kwa hivyo wana agano. Nami naambiwa unapoenda unahitaji pesa ngapi? Wananipa pesa. Walipanga kama dola 500,000. Na kisha wanasema unaweza kupata karibu dola 300,000 za kutumia katika operesheni hii ya siku 21 pekee. Nao wakasema, lakini usishambulie, usipigane, kwa sababu utakufa au utaongoka. Sikushambulia, sikupigana, lakini chochote kile nilichofanya niliishia kuongoka.
Huo ndio mkutano uliokupelekea kuokoka.
Nakuja huko.
Aha. Yaani alifanikiwa kuvunja mkutano wa maombi wa kanisa hilo, na jinsi alivyofanya itakushangaza. Hebu tuendelee.
Kwa hivyo niliporudi nyumbani, lakini kwanza katika mkutano huu tulipewa vitabu vikubwa ambavyo vilikuwa vimeandikwa kuhusu kila mshiriki wa kikundi hicho.
Nini?
Vitabu kuhusu historia yao, udhaifu wao, familia zao, ili kuvisoma, ili kujua angalau kujua ni muundo gani katika historia yao ambayo tunaweza kutumia angalau dhidi ya mmoja wao. Lakini ni kama vile walikuwa wakichunguza familia zao, historia yao.
Yaani mlikuwa mkipewa vitabu vya utafiti kwa kila mtu katika kundi zima?
Ndiyo, yule mchungaji kijana, kitabu nilichokuwa nimepewa kilikuwa na kurasa 500 zinazomhusu na kimeandikwa kuhusu kama vizazi 10 kabla yake. Ili kumjua, ilitakiwa kusoma hivi vitabu na kujua ana mifumo siri gani.
Vizazi 10 kabla yake. Na unaona ni kama hivyo, wakati mwingine tunapofundisha tunasema, unajua Biblia inasema adui hukimbia huku na huko, pia juu na chini ya mstari wa vizazi kupata msingi wowote wa kukushtaki. Kwa hiyo kurasa 500.
Kwa hivyo ilinibidi kusoma na kuona mifumo siri katika mababu na maisha yake na haya yote, ili tuweze kujua kama mifumo hii kuna haki za kisheria ambazo tunaweza kuzitumia dhidi yake. Je, kuna vitu vinaweza kutumika dhidi yake au miongoni mwa mwanachama? Na hivyo mmoja wa wanawake ambaye ndiye aliweza kuona katika roho alikuwa na tatizo. Agano lake baya lilikuwa ni swala la kutokusamehe. Alikuwa na uchungu dhidi ya mama yake. Nakumbuka tulipokumbana na hilo, tulisema safi, hii litakuwa lango, tujaribu hili, tusishambulie, twende tukaone kama tunaweza kutumia uchungu huu kuvunja agano lao, kwa sababu hili tuliweza kufuatilia. Kumekuwa na shida, yeye na mama yake hawakuwa sawa. Kwa hivyo hili ni uchungu kwa mama. Hata hivyo mama yake alikuwa amekufa wakati huo, lakini mama alikufa wakati huyu asiye na hatia ambaye ni mwonaji alibaki amejeruhiwa. Kwa hivyo jeraha na uchungu huo, baada ya kugundua safi, nadhani tunaweza kujaribu. Kwa hivyo nilirudi Uganda. Niliwaita wasichana wangu niliowaamini. Nilikuwa na wasichana niliokuwa nikifanya nao kazi. Na nikasema tuna kazi hii, tukishinda hili sote tutainuliwa duniani kote. Tutachukua vyeo, tutakuwa kama wasimamizi wakuu tukishinda. Lakini tukishindwa, kwangu mimi ilikuwa nikishindwa, dhabihu watakayoichukua kutoka kwangu itakuwa ni mama yangu. Kwa hivyo wanasema ama utapoteza mama yako au utashinda vita hivi. Kwa hivyo wakasema mama yako, na kila mmoja wetu ilibidi atoe dhabihu, iwe ya jamaa, iwe baba, kaka, mtu ambaye ukishindwa huyo atakufa.
Kwa hiyo unasema kila mtu katika timu uliokusanya ilimbidi amtoe jamaa pia.
Ndiyo. Kwa hivyo ndivyo nilivyorudi nikakaa nao na tukapanga mikakati. Baada ya kuwasoma tukasema sawa, tutajaribu. Wawili wetu watajaribu kwenda kujiunga nao, sio kushambulia, ni kujiunga. Ikiwa wakiruhusu kujiunga, wamevunja agano.
Na ngoja, hii ni jambo lingine. Ilikuwa sehemu ya agano lao kwamba hakuna mtu angejiunga nao.
Hakuna mtu angejiunga nao. Walisema tumekubaliana sisi 20 na mchungaji wetu kufunga na kuomba kwa saa 6 kila siku kwa siku 90. Hili ndilo lilikuwa agano lao. Kwa hivyo jukumu langu nilisema sawa, nitakaporudi nitazungumza nao. Kwangu mimi nilipaswa kwenda mahali fulani chini ya anga na kukaa hapo na kisha kuimba na kunuiza mchana na usiku kwa siku zote 21. Kwa hivyo sikwenda kumuona mwanadamu yeyote au kula au kuwa chini ya paa la nyumba, lakini ningekaa kwenye anga wazi na kuendelea na uchawi na manuizo na kusema laana na laana.
Laana juu ya kila mshiriki wa kikundi.
Ndiyo, lakini bila kutaja majina yao. Kuwatumia tu. Hujui kamwe kwamba itampata nani, kwa hivyo unatuma tu maelfu. Hilo ndio lilikuwa jukumu langu. Sasa mmoja wa wasichana ilibidi aende na kujaribu kujiunga nao. Kwa hivyo nenda, ikiwa watakubali ujiunge, sasa tunajua kuwa tunaweza kuvunja agano lao. Kwa hivyo tunanunua gari jipya, kumpa pesa aende na kujiunga na kanisa.
Kwa hivyo anakuja kanisani. Siku ya kwanza anapokuja, anakuja kwa mchungaji kijana na kusema, nahisi Mungu ananiambia nije na kujiunga nanyi. Kwa hivyo mchungaji akiwa karibu kuamua, kisha mwanamke yule mwonaji mwenye uchungu anakuja kumwambia mchungaji, subiri, nahisi mtu huyo anayekuja si sahihi kwa Mungu. Kisha msichana huyu anamwambia, lakini jamani, kwa nini unanifukuza? Lakini hata hivyo unaongea tu, unaonekana kama umevurugwa.
Aha! Anatuonyesha kidonda. Mungu wangu.
Na wakati aliposema tu umevurugwa,
Akaingia katika mwili.
akarudi mwilini.
Sikiliza ndugu yangu, sote tunahitaji kutubu.
Kwa hivyo wakati alipoingia katika mwili akakamatwa. Sasa wakati akiwa katika hasira, usizungumze na mimi hivyo wewe mchawi,
Laana ikatua.
ikatua kwao wote. Sasa wako chini ya laana hiyo. Alifichua timu yote.
Hebu ngoja, subiri kidogo, subiri. Twende taratibu. Nahitaji tu kuvuta pumzi kwa muda, kwa sababu sijui kuhusu wewe mtazamaji ambaye unatazama, kwa sababu binafsi kuna nyakati huwa najibu katika mwili, kwa sababu mwili ndiyo mlango wazi kwa adui kufunga mambo ya roho. Mungu wangu.
Ninapofanya mafunzo kwa wanamaombi ndio huwa nawaambia hasira,
Hasira kwenye majeraha yaliyopona, mambo ambayo hayajatatuliwa na unataka kuona uamsho. Mungu wangu.
nawaambia lazima urudi. Unaweza kwenda juu sana kiroho, lakini kuna jambo fulani ambalo halijatatuliwa. Ninajiuliza kwa nini walipuuza, hawakutaka, walikuwa hivyo. Naendelea kujiuliza hata sasa hivi, kwa nini wanakumbatia majeraha haya badala ya kuyashughulikia wanapoingia katika kazi hizi? Kwa nini hawakushughulikia? Kwa sababu ilikuwa rahisi sana. Msichana huyu alipoingia na sasa akamkosea, akajibu na kumtukana. Kumbuka hata katika kitabu cha Yuda kinaposema hata Mikaeli hakuweza kuleta matusi walipokuwa wakigombania mwili wa Musa. Kwa hivyo alimtukana msichana huyu, na sasa kuna maelfu ya laana zinazowazunguka.
Hebu.
Sasa alipomtukana mchungaji kijana huyo, kwa sababu alikuwa mdogo na mwanamke alikuwa mzee, alimtazama msichana huyo kama rika lake. Ni kama Mungu amejibu maombi yangu, ameleta mtu tunayezungumza lugha moja.
Subiri kidogo. Alimwambia kitu gani kingine mbali na kwamba Mungu ameniita kujiunga na kundi? Au alihisi tu kama alikuwa sehemu yao? Labda alikuwa karibu kumwonya, kisha akampiga jeraha lake yule msichana, na kisha akawa katika hali ya mwili, na kisha laana ikamjia. Na sasa nini kilitokea hapa?
Sasa kwa hivyo, unajua alikuwa ameudhika sana, wamekwaruzana. Kwa hiyo mchungaji kijana hakuweza kumsikiliza. Okay, mchungaji ni kama vile alikuwa akisawazisha mambo. Usiwe mkali sana kwa huyu mtu, unaweza kukaa tumalize kuomba nami nitazungumza nawe. Na yule mwingine amekasirika kwa sababu amedharauliwa. Sasa kumbuka, wamevunja agano tayari, ni kama
Ni kama kuvunja daraja.
na kwa hivyo baada ya kikao waliomba na yeye yuko pale pale, na kisha wakati wa kutoa sadaka ukafika na kutoa kama 500,000 ambayo ni kama nusu milioni shilingi za Uganda.
Na hiyo bila shaka ni pesa ambayo hawakuwahi kuipata kabla.
Katika eneo hili sadaka yao huwa ni kama $1, na sasa mtu anatoa kama $200. Sasa kama mchungaji, na kama nilivyokuwa nimekwambia nilipokuwa nikisoma maisha yake, mchungaji huyo walikuwa na matatizo ya kiuchumi.
Oh, mchungaji alikuwa anapitia matatizo ya kiuchumi.
Kwa hivyo ilikuwa kitu alichokuwa amekizoea kuwa umaskini.
Kuwa maskini. Okay.
Kwa hivyo hata katika jumbe zake ungeweza kusikia, ingawa alikuwa anapinga pesa, lakini aliipenda.
Kama vile ungeweza kumsikiliza akisema pesa ni mbaya. Unajua, ni kama yule mtu unayemsema vibaya, lakini unajua kabisa ndani angeweza kuwa ni mtu ambaye unamuogopa na una matatizo naye. Kwa hivyo tulijua ikiwa tunaweza kutangaza pesa, tunajua jinsi atakavyojibu. Kwa hiyo msichana huyo alitoa 500,000. Unajua, amekuja tayari na gari jipya. Na unajua baadhi ya watu katika sehemu hiyo ya dunia wanachukulia hicho ni kitu kikubwa. Kwa hivyo anapokea pesa.
Kwa hivyo agano sio tu kwamba limevunjika, sasa mmetia miguu ndani.
Ndiyo, tunapata nafasi kwa sababu ya pesa. Na sasa wanakikundi wengine wanasema, lakini Mungu alituambia tusichukue pesa. Hapana, hapana, hapana. Mungu ametubariki. Kwa hivyo kuna kutokukubaliana kwa sababu ya pesa. Anaondoka, anarudi na kusema wamepokea pesa. Nami nikamwambia mradi tu wamepokea pesa, sasa tunahitaji kuingilia ibada yao. Kwa sababu sasa wamepokea pesa, hawawezi kukukataa. Kwa sababu hivyo anaenda siku ya pili, na kisha anaenda na rafiki msichana mwingine ambaye anamtambulisha kwa mchungaji. Unajua mchungaji huyu ni rafiki yangu, naye pia anataka kujiunga. Sasa mchungaji amesahau agano. Sasa inaonekana kama ukuaji. Mungu analeta wanachama wapya. Unajua yeye ni mwabudishaji. Je, unaweza kumruhusu ajiunge na kuongoza nyimbo mbili? Wakati alipokanyaga madhabahuni kuongoza wimbo, akachafua madhabahu. Tulijua tunapaswa kuishinda.
Sasa hapa pia kulikuwa na kipande kingine pia ambacho ulizungumza jinsi ambavyo ulishambulia
Ndo naelekea huko.
Okay.
Kwa hivyo mchungaji sasa alipokuwa bado pamoja nao, lakini tulijua tunapaswa kumtenganisha na kundi. Na tungewezaje kumtenganisha? Tulilazimika kuhakikisha usikivu wake katika roho ni unakuwa mdogo. Sasa alikuwa akipata wapi usikivu wake? Kila asubuhi angeweza kuwa na wakati wa asubuhi na kuomba kupitia uponyaji kama ibada ya asubuhi. Hilo ndilo lililomfanya awe na nguvu kila siku. Kwa hivyo nilikuwa nikimwambia msichana wangu, sasa ikiwa tunapaswa kutafuta njia ya kuingilia wakati wake wa utulivu, kwa sababu hapo ndipo ana nguvu. Ikiwa tungeweza kuingilia, unajua kuna agano na watu, lakini kuna agano la kibinafsi na Mungu. Kwa sababu ya wakati wa utulivu, kwa hivyo tulilazimika kuingilia usingizi wake. Na ingewezekanaje? Tuligundua kuwa alikuwa katika agano na watu wake, lakini alikuwa na mtoto wake wa kike ambaye hakuwa katika agano. Na alikuwa amepata binti huyo kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo ilikuwa kama baba mseja anayeishi na binti. Na kwa hivyo tuligundua kuwa shambulio halipaswi kuwa juu yake kwa sababu tulionywa. Usishambulie, usimguse, kwa sababu ukimgusa umekwisha. Sasa basi, mbali na agano, kwa hivyo shambulio hilo lilikuwa la kusababisha ukurutu,
Ukurutu, yani ugonjwa wa ngozi.
ugonjwa wa ngozi kwa binti, kwamba usiku hawezi kulala, anamwangalia binti yake.
Okay.
Kwa hiyo binti yake analia usiku kucha na analia na kulia, kisha anamwangalia mtoto. Kufika asubuhi, wakati wa asubuhi anachoka, hawezi kuwa na ibada kwa sababu ya mtoto.
Oh, amechoka sana.
Na sasa anakuja kwenye mkutano wa maombi na anakumbuka anahitaji pesa sasa ili kumpeleka mtoto hospitalini. Na sasa pesa anayotumia ndio hizo za wasichana wangu wanazozitoa. Na kisha mmoja wa wasichana anajitolea kumpeleka kliniki mtoto hospitalini kwa ajili ya matibabu, na kisha kumroga zaidi mtoto, kwa sababu sasa amemkabidhi mtoto wake kwake. Kisha huyu mwingine tunakubaliana, unajua mtu huyu ana nguvu, bado ana nguvu, tunahitaji kumtenganisha na timu yake. Kwa hivyo Msichana huyu anatoa ushauri kwa mchungaji. Nahisi kama anahitaji kukununulia nyumba mpya.
Wote walikuwa wakiishi katika jamii moja.
Ndiyo, katika jamii pamoja, wakiishi kama ndugu wa mahali pamoja.
Kumbe ndio maana wangeweza kumaanisha jinsi walivyokuwa wakifanya.
Ndiyo. Kwa hiyo sasa wanataka kumuondoa kutoka kwenye timu. Kumbuka tumeingia, tumechafua agano, lakini bado wanalishikilia.
Umechafua agano, umechafua madhabahu, sasa unamtenganisha mchungaji kwa kumshambulia binti yake, na kwa hivyo utambuzi wake wa kiroho sasa uko chini.
Amechoka. Kwa hivyo sasa kinachofuata ni jinsi gani tunaweza kuingilia wakati wake ili asiweze kufika kwa wakati madhabahuni. Hilo ndilo lilokuwa pigo la mwisho, kwa sababu haya yote yamekamilika, lakini bado anaweza kutunza muda. Kwa hiyo mpango ni kwamba mnunulie nyumba na iwe mbali na pale mahali pa maombi. Kwa hivyo msichana huyu anasema ninakununulia nyumba. Oh, anafurahi. Kwa hivyo anamnunulia nyumba, anamnunulia vitu vya ndani. Sasa anamnunulia chakula kilichochafuliwa, kama vile angeweka damu yao kwenye sharubati na nini. Kwa hivyo anakuja katika nyumba hii, kila kitu kimewekwa vizuri, samani zote za ndani na kila kitu. Kwa hivyo anakunywa sharubati hii, anatumia hivi vyote. Kwa hivyo anachafuliwa mwilini, lakini pia yuko mbali na timu yake inayoweza kumuonya. Na kusudi hilo lilikuwa ni kumfanya achelewe, kwa sababu kumbuka, mmoja wa wasichana anamuendesha, sasa ndiye dereva, na kwa hivyo anahakikisha anachelewa kwa sababu hakuweza kuendesha,
Oh, hakujua kuendesha gari?
hakujua.
La, hapana. Hii, hebu tazama mkakati huu. Umefikiriwa sana, yani kimkakati. Kwa hivyo hebu tafakari unaposikiliza haya. Unaposikia haya, natumaini unaona jinsi adui alivyo na mikakati na malengo mengi. Na kanisa hawakuwa na wazo la nguvu walizokuwa wakizalisha kiroho. Hawakuwa na wazo la athari waliokuwa nayo. Kwa hivyo ilikuwa kama vile nadhani kwa sababu ya maeneo ya udhaifu ndani yake. Kuna mambo mengi ya kujifunza katika hili.
Na kwa kweli kama unavyosema, kuna masomo mengi, na ikiwa kwamba Mungu amekupa jukumu kwa watu, waangalie watu hao, lakini pia mtafute Bwana ikiwa kuna chochote ndani yako ambacho kinaweza kutumika dhidi yako.
Ndio maana Daudi alisema katika Zaburi ya 139, angalia kama kuna njia yoyote mbaya ndani yangu. Hilo ni jambo muhimu sana. Kuomba mara kwa mara ni kama vile kusafisha.
Na unajua leo watu wanasema mara tu unapozaliwa mara ya pili, umezaliwa mara ya pili milele. Uhitaji kupitia utakaso. Nami nawaangalia tu na kusema tazama, hawajui. Kwa sababu mimi nilikuwa katika ufalme wa giza. Najua jinsi kushindwa vibaya, anguko kubwa, kile kilichowapata. Mambo haya madogo madogo unayofikiria hayahesabiki. Unaona? Unajua hata marafiki ambao Mungu amewaleta maishani mwako ili kukuinua au kuinua huduma yako pamoja, wanaweza kutumika dhidi yako usipoangalia. Ukiwaumiza wanakuumiza.
Ngoja, nina swali kidogo pia hapa. Unajua ulisema kitu kuhusu binti yake kwamba hakuwa katika agano.
Ndio.
Sasa kwa mtazamo wako angepaswa kufanya nini?
Wakati wa maombi, kama alipokuwa akikabiliana na watu hawa, ilimbidi amlete na kusema sawa Bwana, pia tunamkabidhi na kumtoa mtoto huyu kwako wakati huu. Yaani wewe unaingia katika msimu wa maombi, lakini uileti familia yako katika hilo. Unaaga mke wako kwamba mimi naenda kumtafuta Bwana, ninaenda mlimani, ninaenda mahali pa maombi kumtafuta Bwana. Lakini unasahau kwamba adui sasa ataenda nyumbani kwako na kumtumia mke wako au mtoto wako kukufikia.
Oh, kwa hivyo ulipaswa kuwa naye Angekuwa sehemu ya agano au ungekuwa ukimfunika katika maombi wakati wa maombi yako ya agano.
Ndiyo, ilitakiwa kufanya hivyo, lakini labda hukufanya hivyo. Nadhani nataka kusema hivi, moja ya mambo tunayoona katika maisha yake ya zamani, alikuwa akifanya hayo yote, lakini hakuwa chini ya mamlaka ya kiroho.
Hilo ndilo kubwa kabisa.
Kwa hivyo hakuwa na kofia ya ulinzi, hakuwa na baba juu ya maisha yake wa kumwangalia na kumlinda. Kwa hivyo hakukuwa na mamlaka ya kitume yaliyomfunika, na alikuwa akifanya kazi kubwa sana. Na hiyo ndio kitu pekee nilichojifunza, kuwaonya watu na kuwafundisha. Ninapowafundisha watu nawaambia, sikia, haijalishi Mungu amekuita kiasi gani, unahitaji mamlaka ya kukufunika. Nilichogundua, hakuwa na mwangalizi, kwa sababu kama kungekuwa na wanaume na wanawake wengine juu ya maisha yake, wangemkanya na kumuonya. Kumbuka, katika hili kundi alikuwa kiongozi mkuu, ni kama kusema yeye ndio Alfa na Omega. Kwa hivyo hakuwa na mtu ambaye angeweza kuwa juu yake. Hawa wote walikuwa chini yake. Hawangeweza kumwambia ati sasa tunapotoka. Na kwa sababu hawangeweza, hiyo ingeweza kuwa jukumu la baba wa kiroho
kumuonya.
Promover TV, a home of testimonies.